Softly spoken, with no strings tying you to me.
Ndugu zangu wananchi, nimekuja tena hapa ikiwa na nia ya kuomba kura. Hapo mbele wamama, nina uhakika kura mtanipatia, lakini huko nyuma wale wazee mtajaribu kuongea na hapa wamama hapo mbele, hawa mama wanipee hapo mbele kura. Wengi wanajiuliza utendakazi wangu utakuwa ni wa aina gani? Wengi wamekaa nje wakisema wana masomo, lakini wacha niwahakikishia kwamba kila mtu ni msomi. Tunaambiwa kwamba tuna 37 degrees. Nikiingia hizo 37 degrees naziweka pamoja, wale wanasema wana masomo, hizo 37 degrees unapewa kama certificate. Pia birth certificate hiyo tunahesabu hiyo ni certificate moja. Kama ulisoma ukawachia class 8, bibi yako akajitahidi akafika form 4, hiyo tunachukua class 8, tunachukua na hii certificate ya form 4 tunaweka pamoja. Kama mtoto wenu pia amesoma, tunaweka hizo certificates pamoja, birth certificate zote tunazileta zikikuwa pamoja kama PhD. Na katika utendakazi wangu pia nitahakikisha kwamba ni utendakazi wa nchi nzima. National anthem, tutaingia ule upande wa Kisii. National anthem sasa haitaanza Mungu nguvu yetu. Tunajua Kisii ni kwamba ni ndizi. Kisii lazima kuna kazi ya usiku, night runners, hiyo ni kazi pia. Sasa tukianza national anthem lazima itaanza hivi: Elitoke pamoja na pakato zetu, lakini tufanye kazi kwa bidii. Lazima tuwe na utendakazi ambao ni wa taifa zima. Na ndugu zetu wa wale Wajaluo hatutawasahau, kwa sababu tukiangalia nyinyi ni watu mnapenda maji sana. Kukata maji mnaweza, mkiingia kwenye baa mnakata maji, pombe ya pesa nyingi nyingi, samaki kwa wingi, lakini tutahakikisha kwamba Omera imewekwa kwa national anthem pia. Omera ikiwekwa kwa national anthem pia, tuwatolee Kiswahili kama somo ambalo linafaa kufundishwa, kwa sababu mna struggle sana, mnasumbuka sana. Na huo mtihani pia ukianza kusetiwa, tutakuwa tunahakikisha kwamba walimu wanaseti vitu vizuri, kwa sababu tumepata changamoto kwamba mtihani unapata mwanafunzi anaenda kusoma mtihani umesema kwamba Onyango was traveling in a lorry from Kakamega to Busia, lakini kwa ukweli Onyango hawezi kuwa ametravel kwa lori. Na pia Onyango wa Busia ni yupi huyo mwenye anaenda Busia? Huo mtihani tuhakikisha kwamba tumeweka umekuwa ni mtihani mzuri. Kama ni wa Masai, lazima tutachukua ng'ombe kama 10 hivi, tunaweka kwa kila kijiji, tunasimamisha hapo. Kuna ng'ombe imefungwa mahali pamoja haitembei, watu wawe na utaratibu wanakamua maziwa. Lakini Wakenya ni watu wa ajabu ndugu yangu. Utamsikia mwingine ako Masaini anasema, "Ero, unajua hii president yetu ni president ya ng'ombe kwa sababu ameletea sisi Masai ng'ombe. Najua mnapenda maziwa na nyama. Nitaleta nyinyi niwawekee hapo hiyo ng'ombe, mkuwa mnakamua maziwa, tusikuwa tunako shida. Kama ni butchery zinawekwa hapo, serikali inaleta ng'ombe zao wanachinja, Wamasai wanakula ng'ombe." Lakini ndugu zangu, ninaomba kwamba msiseme kwamba ile president yetu ya ng'ombe. Mimi si president ya ng'ombe, mimi ni president yenu, na nataka mnipatie kura kwa mara hii, na ninajua kwamba mtanipatia na tutaweza kupata ushirikiano pamoja. Asanteni.